Yes, karibu sana mdau wa soka, karibu sana mwanamichezo, karibu sana msikilizaji popote pale ulipo, bila shaka umzima wa afya. Ahlani wa sahlani, assalamu alaikum, amani iwe nawe. Karibu sana uweze kufuatilia moja kwa moja matangazo yetu kutoka hapa Mashwishwi TV, tukikuletea habari mbalimbali za kimichezo kupitia Sport Zone. Tunahakikisha tunakusogezea yale yote yanayojiri kwenye upande wa kimichezo kwa umakini na umahiri wa hali ya juu kabisa. Kama ndo kwanza unaanza siku ya leo kutufuatilia na kutusikiliza, basi nikwambie uko sehemu salama zaidi, kwani hii ni sehemu pekee ambapo tunahakikisha tunazikusanya na kuzileta habari zote kali kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu, au sio bana? Kama bado huja subscribe, nikwambie tu unaweza ukafanya hivyo hivi sasa, ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, au sio bana? Yes, bonyeza button ya subscribe alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka sehemu tofauti tofauti, au sio bana? Yes, bwana, siku ya jana mara baada ya draw ya makundi kwenye mechi za AFCON ya michuano ya AFCON African Cup, timu ambazo ziliweza kupangwa ikiwemo Tanzania pia ambaye alifuzu kuingia makundi, hatimaye kundi lake hivi sasa limekwisha wekwa wazi. Amepangiwa kundi lake ambalo ni kundi ambalo limeweza kuwa ni mada ama ni topic sana kwa watu, kwa sababu ni kundi ambalo linaonekana kuwa na timu ngumu. Yes, na amepangwa kwenye group F ambapo Tanzania, kuna Zambia, kuna Congo pamoja na Morocco. Hizi zote ni timu kubwa zaidi kwenye rank za FIFA, na Tanzania pia unaweza kuona hapa ni kama underdog. Mmoja wa wachambuzi mahiri kutoka hapa Tanzania, Jemedari Saidi, ameweza kuposti picha hii akionyesha kushangazwa ama kutokuamini ama kutokuwa na confidence ama kutokuwa comfortable kutokana na kundi hili lilivyo. Na maswali watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, kuna uwezekano wa kutoboa? Uwezekano wa kutoboa hapa upo, kwa sababu timu kama Morocco ambayo imecheza kombe la dunia na ikafika mpaka hatua ya nusu fainali huko, lakini ikaweza kutolewa, inakuja kucheza na Tanzania leo. Je, tutaweza kutoboa? Ina wachezaji wakubwa ambao wanacheza timu kubwa kubwa pia, lakini pia wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu kulinganisha na sisi hapa Bongo Tanzania. Lakini pia Kongo, DR Congo ambao pia na yenyewe CV yake sio mbaya sana. CV ya Kongo imekuwa na wachezaji ambao wanacheza mataifa mbalimbali na wanacheza timu kubwa kubwa, wengine wakiwa hapa hapa kwetu Tanzania kama kina Mayele, lakini pia watu kama kina Inonga ambaye yuko Simba Sport Clubs na wengine wengi ambao wanacheza kwenye ligi yetu, lakini ni wachezaji ambao wapo kwenye viwango vya juu zaidi ukilinganisha na wachezaji wetu. Bwana, watu wamekuja na comment kibao, watu wamekuja na comment kibao kuonesha namna gani hawajiamini ama namna gani wanaliona kundi hili. Huyu anasema hii imeenda, lakini huyu anasema haha, hawa Morocco si ndio waliwatoa Spain, Belgium, Portugal kombe la dunia au ni wengine? Hii inasema gumu sana, tukishindwa hapa group letu ni la kawaida, kuna grupu zingine hapo lo ni balaa. Huyu anasema kivumbi pazito mno, inafikirisha sana. Mboga moto, ugali moto, inauma sana kaka, hili group bora angepangiwa Simba tungetoboa. Huyu anasema hatutoboi. Kwa hiyo anasema kwa hiyo hapa Kapombe, hapa Shabalala, afu kule Kibu na Boko wanapepea namna hii, na sijamtaja kiungo Punda, ila na kule sasa mbavu Fili, mbavu Chama wanakuja namna hii, ni balaa. Huyu anasema robo finali ninaiona kabisa, kwisha habari yetu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halas yani bas. Huyu ni shabiki ambaye ametoa comment yake. Huyu anasema tunapita hapo, TZ yetu ya sasa ni moto, watu wasikalili kila mtu.
Kafika hapo kwa uwezo wake, tutawapasua hao. Huyu anasema tutaongoza. Hii ndio tabu ya kutaka maji ya pande mlima. Tutaluka nao tu. Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Habari imekwisha jemedali. Morocco, yani hapo Achraf Hakimi anabutua wote. Ukitaka kuwa mkubwa lazima uwapige wakubwa. Kundi huyu anasema nini huyu? Tunaenda kutalii tu hapo, hatokoti pointi hata mita. Huyu anasema mbona yanazungumzika jamani, wangetufukuza tu kuliko hivi. Hapa tunachukua pointi 12 safi. Asante kwa kushiriki. Wanaovuka Morocco na Zambia hapa sasa da, na hasa timu yenyewe hii inayoitwa kujificha ficha kana kwamba wanaiba, au sisi hatutaki kujua ni akina nani wameitwa timu ya taifa. Nadhani hata haya makundi TFF walitamani yatangazwe kimya kimya kama wanavyoita timu yao. Tushatoka vibonde sisi. Anasema mwana kulifind. Anasema hawa Morocco na Algeria mbona wanapenda kutufuatafuata sana, yaani wanafanya kubadilishana. Tanzania tutatoboa. Ni hatari sana, ni hatari sana mtazamaji. Unajua kuna vitu vinachekesha, kuna comment zingine zinachekesha sana ukizisoma. Huyu jamaa amenichekesha, anasema hao Morocco na Algeria mbona wanapenda kutufuatafuata sana. Yaani wanafanya kubadilishana tu kwa sababu nafikiri kwenye kufuzu kuingia makundi Algeria tulicheza nao, lakini hapa Morocco, na mara nyingi kweli timu hizi za Warabuni tumekuwa tukipangwa nazo sana. Kwa hiyo ndio maana huyu mdau anaona kama hawa jamaa kama wanakuwa wanatufuata sana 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 mara kwa mara. Kwa hiyo inaona kama inamkela hivi ama inamfanya atengeneze maswali ajiulize zaidi ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika. Anasema Voice of the Voiceless watatuambia milioni 500 za mama walizipataje? Hapa kaka tunapata pointi 4 na hutoamini macho yako. Anasema mbombongafu, nimeangalia picha nikaona kabisa jamaa anafikiria na kujisemea sasa itakuwaje, ila haihusiani na hilo kundi letu. Saizi yetu kabisa bado hatujasema. Mtoto akililia wembe mpe, sioni hata pa kuambulia pointi moja. Morocco unamchezesha saa 10 tena unampeleka Dodoma kule joto kali kabisa, unachukua 3 au wengine tutajua huko huko, kwani mechi moja moja au mbili. Sisi na Zambia tunapita, mnyonge hapo ni nani? Bwana, hayo ni maoni ya wadau wa soka kutoka hapa Tanzania wakijaribu kuchagiza na kutoa kile ambacho wao wanakiona kinafaa kutolewa maoni ama wakinafaa kusemewa. Na mimi sina la ziada hapa. Hii ni Sport Zone kutoka hapa Mashoshi TV, the brand of East Africa. Make sure unakaa na sisi kwenye 1 na 2, au sio? Oh yes.